Okay, Mungu akubariki sana unayenifuatilia live kwa YouTube. Naomba Mungu akubariki unapotazama channel hii Tafsiri ya Ndoto Yako ukiletewa nami Mchungaji Peter Shammah Njihia. Sasa leo hii nataka tuweze kujifunza nini maana ya kuota na avocado. Ukiota na avocado inaashiria nini? Inazungumzia nini? Inakuonesha nini? Maana watu wengi wamekuwa na ndoto hii lakini hawaelewi maana yake. Sasa kwa njia nyingine, kumbuka avocado ni ya maana sana katika afya yetu. Avocado ni ya maana sana. Kwa hiyo katika hali nyingine, avocado inasimamia mahusiano mazuri, inasimamia ndoto nzuri na inasimamia afya nzuri. Sasa tuangalie maana ya avocado kiroho, the spiritual meaning yake. Ukiwa umeota na avocado inasimamia afya njema, inakuonesha utakuwa na afya njema, na hata kama ulikuwa mgonjwa na baadaye ukaota na avocado, basi inakuashiria kwamba utakuwa na afya njema, utatoka katika ugonjwa na kila kitu kitakuwa sawa. Number 2, inakuonesha kwamba utapokea zawadi ambaye haukuwa unatarajia. Kuna zawadi nzuri ambayo utaipokea ambaye haukuwa unatarajia. Kuna kitu utapokea zawadi, utapokea gift ambayo haukuwa unatarajia. Namba 3, kuota na avocado inakuonyesha kwamba ni ulinzi, ni usalama. Inakuonyesha Mungu amekulinda kutokana na mashambulizi ya yule adui. Kwa ndoto yako kuhusu avocado, unapoota na avocado inakuonyesha Mungu amekulinda na mashambulizi ya adui. Jambo lingine pia inaonyesha kwamba inaashiria kwamba Mungu anaenda kukupea furaha katika ndoa yako na pia atakupa kule kuridhika katika mahusiano yako. Alafu jambo lingine na avocado inasimamia utajiri. Mungu anaenda kukufanikisha, utakuwa na utajiri na mafanikio kwa wingi. Jambo lingine pia tunajifunza na ndoto kuhusu avocado, maana yake ni ukombozi, na kuonyesha Mungu anakukomboa kutokana na matatizo ya kurithi. Kuna matatizo uliyarithi, kuna magonjwa ambayo umeyarithi, kuna laana kwa damu. Kwa hiyo unapoota na avocado kwa inakuonyesha Mungu anakukomboa kutokana na vitu fulani vya kiukoo ambazo umezirithi. Alafu pia kuota na avocado inasimamia time management, inakuonyesha kwamba unatumia muda wako mzuri ama unahitaji kutumia muda wako vizuri kama unahitaji kupata mafanikio. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba unatumia muda wako vizuri ama inakuambia kwamba unapaswa kutumia muda vizuri kama unahitaji kupata mafanikio. Alafu pia kuota na avocado inasimamia nguvu, yani power, inasimamia kibali, inasimamia hekima, ya kwamba Mungu anaenda kukupa kibali, Mungu anaenda kukupea hekima na Mungu anakupa nguvu katika kile unachofanya. Jambo lingine pia na kuota na avocado inakuonesha kwamba unafanya kazi ambao utapata faida, utaekeza na utapata faida. Kwa hiyo usiogope kama umeota ndoto hii kufanya kile unachofanya kwa sababu kuna faida. Na je, ukiota na avocado avocado ambao imeiva, samahani, ukiota na avocado ambayo imeiva inamaanisha nini? Inamaanisha maisha mazuri, inamaanisha maisha ambayo yako na afya na mafanikio. Jambo lingine inaonyesha kwamba Mungu anaenda kukupea nguvu ya kupata utajiri. Utapata uwezo wa kufanikiwa kwa lolote unalolifanya. Jambo lingine ni kwamba Mungu anaenda kukujaza na hekima na ufahamu. Unaenda kupata hekima na ufahamu. Na je, ukiota na avocado ambayo haijaiva inamaanisha nini? Kuota na avocado ambayo haijaiva, hii ni kwamba Mungu anakuzungumzia kwamba unahitaji kuwa na uvumilivu maishani. Wahitaji uvumilivu kwa kile unachofanya. Sio wakati wa kutoroka, sio wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kuwa na uvumilivu kwa kile unachofanya. Alafu ya pia ina avocado ambayo haijaiva pia inakuonyesha kwamba Mungu anakuencourage, yani unapata himizo ya kuendelea kuomba zaidi kuhusu ile hali unayepitia. Wewe unapitia hali ambayo hairidhishi, kisha ukaota na avocado inakuencourage ya kwamba unahitaji kuomba sana, unahitaji kuomba sana kwa ajili ya ile hali unayopitia. Kwa hiyo Mungu akubariki sana.
Hii ni sehemu ya kwanza, takuja na sehemu ya pili kesho, tunapoangalia nini maana ya kuota na avocado. Basi Mungu akubariki sana, akutendee mema hadi kipindi kijacho. Mchungaji wako Peter Shama Njihia wa Great Works International. Kumbuka hii ya kwamba kuelewa ndoto yako inamaanisha nini ni bora sana kwa usalama wako. Shalom.